Na anayejua mambo ya nchi hii hawezi akafuata huo ushauri wako, kwa sababu
Mmewahi kuwa na wabunge wengi bungeni.
tumewahi, kwa sababu kulikuwa na uchaguzi. Baada ya 2015 uchaguzi hauwezekani tena,
Unajuaje hauwezekani kwenye utawala wa Samia ambaye hamjawahi kuingia kwenye uchaguzi na yeye?
kwa sababu kwani hatujaona miezi miwili iliyopita. Kama inabidi uwe watu ili ushinde wenyekiti wa kitongoji,
Lakini huo haukuwa uchaguzi unaosimamiwa na tume ya uchaguzi, Lissu.
Tume ya uchaguzi ni ya nani?
Ilikuwa ni TAMISEMI wanasimamia uchaguzi huo.
TAMISEMI ni ya nani? Hiyo TAMISEMI ni ya nani? TAMISEMI ni ofisi ya rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa. Unanifahamu? Huwezi, yeyote mwenye akili hawezi ukienda kwenye uchaguzi kwenye mazingira haya haya, halafu utegemee tofauti na mwaka jana, utegemee tofauti na 2020, utegemee tofauti na 2019, wewe utakuwa una tatizo kichwani,
Kwa nini msitumie mbinu ulioshinda wewe sasa kwenye uchaguzi wa ndani ya chama kuhakikisha mnashinda pia kwenye uchaguzi huu?
kwa sababu haiwezekani. Hiyo utaratibu tuliotumia sisi hauwezekani kwenye chaguzi zetu. Hauwezekani kwa sheria zilizopo, hauwezekani kwa nani zilizopo, kwa katiba iliyopo, hauwezekani kwa wasimamizi wa chaguzi waliopo. Hauwezekani kabisa. Hakuna tena possibility ya chaguzi za maana nchi hii under the current system. Kwa lazima ibadilishwe. Tuache kudanganya watu kwamba kwa nini msiende. Hamtapata mbunge. Tulikuwa na wabunge 72 2015. Vyama vya upinzani vilikuwa na wabunge wangapi? 117. Karibu theluthi nzima ya bunge la 2015 20 walikuwa ni watu wa upinzani.
Sawa sawa.
Baada ya 2020 wamebaki wangapi?
Sawa sawa. Labda unayoyazungumza inaweza ikaleta hofu kwamba jenerali aliyechaguliwa na Chadema ana hofu ya muda uliobaki anaweza asipate uwakilishi bungeni na kwenye udiwani.
Yes. Ndio. Jenerali aliyechaguliwa kuongoza Chadema alichaguliwa kwa sababu fulani. Alisema anaomba achaguliwe ili aongoze mapambano haya. Sikuomba kuchaguliwa ili tuende kwenye uchaguzi wa Oktoba 2025. Nilichaguliwa ili tubadilishe mfumo wa uchaguzi.
Jenerali aliyepita aliweza kupambana na hayo na akapata uwakilishi.
Wangapi? Alipata nani anakuambia haijalishi?
Haijalishi, lakini walau walipata.
Nani anakuambia kwamba haijalishi kutoka wabunge 72 mpaka mbunge mmoja? Nani anakuambia haijalishi kutoka madiwani 1150 kama sikosei tu madiwani hawafiki 50? Nani anakuambia hiyo haijalishi? Nani anakuambia kwamba kutoka wenye viti wa vijiji kwa maelfu, sasa tunazungumza wenye viti wa vijiji kwa mujibu wa TAMISEMI wako 87 sijui, kutoka wenye viti wa mitaa wanaohesabika kwa maelfu au mamia sasa wako 36.
Sawa sawa.
Haya mambo sio muhimu.
Sawa, kwa hiyo tunavyozungumza sasa Tundu Lissu ni kwamba nyinyi kama Chadema hata utaratibu wa ndani ya chama kwa maana ya kutafuta mgombea urais wenu, kutafuta wagombea wa bunge, hamtayaanza.
No reform, no reform, no election.
Kwa hiyo hamtayaanza mpaka reform ifanyike ndani ya chama.
Oh yes. Ndio hoja ambayo naipeleka kwa wanachama, ndio hoja nayoipeleka kwa Watanzania.
Wakikataa wanachama
Wakikataa manake ni kwamba wanataka kuendelea na ujinga huu.
utakubaliana nao.
Sitakubaliana nao, lakini nitawafanyaje? Kama watu wanataka kuendelea kuwa watumwa, unawafanyaje?
Manake labda utaweza kutoka kwenye wenyekiti sababu hawaendani na mawazo yako.
Hapana, sio lazima, lakini siwezi watu hawawezi wakawa wakakubali. Tawaambia kama wananisikiliza, kama kweli kuna matumaini yoyote wanayo na mimi, tawaambia ukweli, tawaangalia usoni na kuwaambia ukweli kwamba tusidanganyane. Uchaguzi wa nchi hii chini ya CCM na utaratibu huu wa katiba na kisheria na chini ya tume na watumishi wake hauwezekani.
Sawa
Tubadilishe utaratibu huu.
Mheshimiwa Tundu Lissu, mfano mtu akikuuliza kwamba Tume ya Uchaguzi wa Taifa inaweza kuiga vitu gani kutoka kwenye uchaguzi wa Chadema uliofanyika sasa hivi? Ni vitu gani unaweza kutoa mfano?
Tume ya Taifa ya Uchaguzi inahitaji kuvunjwa, itengenezwe upya, na utaratibu gani utumike. Hiyo sio kazi ya tume kuamua. Inahitaji iandikwe kwenye katiba, inahitaji iandikwe kwenye sheria mpya za uchaguzi. Kwa sio uamuzi wa tume, ni uamuzi wa wale wanaotengeneza katiba na wale wanaotengeneza sheria. Matatizo sio nani yuko kwenye tume. Matatizo ni hiyo tume inaundwaje, inafanyaje kazi. Hiyo tume hiyo ni tume ya rais inayoshughulikia mambo ya uchaguzi, na rais ni mwenyekiti wa CCM, na hii tume ni ya CCM, watumishi wake ni wa CCM wote, na wote wanafanya kazi kuhakikisha CCM inabaki madarakani. Hawatendi haki. Kwa sababu hawatendi haki, hawafai wote. Huu utaratibu haufai, unahitaji utengenezwe upya. Kwa kazi ya kwangu nayoiona, mission ya kwangu ni kubadilisha huu utaratibu.
Sawa sawa.
Kama nchi ikikataa, tasema sawa, endeleeni mnavyoona inafaa, lakini si wajibu wangu na sioni kama ni sehemu ya kazi yangu kuendeleza uongo huu, kuendeleza huu utaratibu ambao kila mtu mwenye akili anasema haufai, na kila mtu mwenye akili amesema huu utaratibu haufai tangu mwaka 91.
Sawa sawa.
Hatujawa hata na vyama vya siasa. Tume ya Nyalali ilisema huu utaratibu haufai. Ilikuwa tume ya wana CCM.
Lakini kwa nini sasa hoja hii na mkazo huu umekuwa sasa kwenye uchaguzi huu kiasi kwamba no election, no reform, no election?
Kwa
Kwa nini kwenye utawala huu?
sababu angalia mambo ambayo yametokea kwenye chaguzi zetu angalau tangu 2019. Watu tulitaka kuaminishwa kwamba ya 2019 na 20 yalikuwa ya Magufuli. Samia yuko tofauti. Ametuonyesha wazi kwamba kazi aliyoianzisha Magufuli inaendelea. Ndio kauli mbiu yake actually. Kazi ya Magufuli iendelee. Kwa hiyo kama hiyo haipaswi kutupa sababu ya kuwa na msukumo mkubwa, sijui ni kitu gani kitatupa msukumo. Kama hii haiwezi kutufanya tuone tufanye nini? Tuamke kutoka kwenye huo usingizi, ni usingizi au ni nightmare sijui. Nightmare ni nini Kiswahili?
Sijui ni ndoto
Ndoto za usiku kama yani
ni ndoto
Za kutisha, ndoto ya kutisha.
ndoto za kutisha, kutisha.
Tuna ndio nachomaanisha, yes.
sijui ndio unachomaanisha wewe.
Kuna nightmare ya uchaguzi wa nchi hii. Sasa kama hakuna mtu ambaye anatambua kwamba kuna nightmare ya uchaguzi katika nchi hii baada ya yote haya, na hii nightmare dawa yake ni kubadilisha huo mfumo.
Sawa. Asante sana Lissu. Sawa sawa.
Kwa lazima turudi kwenye hoja za msingi.
Tunafahamu kwamba swala la kuchagua na kuchaguliwa ni haki ya kikatiba. Wanachadema wana haki, ndio,
Actually ni kuambieni, manake watu hawafahamu mambo ya nchi hii. Unasema kuchagua na kuchaguliwa ni haki ya kikatiba.
na kuchaguliwa
Kuchagua sio haki ya kikatiba. Sio haki ya kikatiba.
ni nini?
Usipokuwa na maarifa hutajua hili. Kwenye katiba yetu mwanzoni kabisa pale ibara ya 5. Ibara ya 5. Ibara ya 5 ya katiba ya Jamhuri ya Muungano inasema kila mtu ana haki ya kupiga kura.
Tumebakiwa na dakika 3 Lissu. Ndio.
Halafu ikaendelea kusema ili haki hiyo itimie inabidi ufuate utaratibu uliowekwa na sheria. Sawa. Sasa kuna mambo mawili hapo. Ya kwanza ni kwamba hiyo haki imewekwa kwenye ibara ya 5 kwa sababu fulani, haijawekwa kwenye ibara kuanzia 12 mpaka 30 kwa sababu fulani vile vile. Ingewekwa kwenye ibara kuanzia 12 mpaka ibara ya 30 ingekuwa haki ya katiba. Usipoandikishwa utaenda mahakamani, utaenda kusema haki yangu ya kikatiba imekiukwa. Imewekwa ibara ya 5 kwa sababu huko hata ukienda mahakamani, mahakama itakwambia hayo hayatuhusu. Sasa hii watu wasiokuwa na wasiofahamu sheria wakiona wanasema haki ya kuchagua ni haki ya katiba. Mmedanganywa.
Sawa sawa Lissu, pamoja na kwamba umenivuruga, nitataka utafsiri yako baadaye kidogo, lakini ni kwamba naamini wana Chadema wana, nitaitumia neno haki kama mazoea, wana haki ya kuchaguliwa kwa maana ya kushiriki kwenye uchaguzi mkuu.
Mmedanganywa.
Msimamo wa chama ukibaki hivyo, hamuoni kwamba mnawanyima haki wanachadema wanaotamani kuchagua na kuchaguliwa kwenye uchaguzi mkuu? La kwanza. Lakini la pili kwenye kujibu hilo ni kwamba hauogopi, hauhofii wanachadema wakaondoka ndani ya chama kwa sababu hawapati nafasi ya kushiriki uchaguzi mkuu?
Asante. Kwanza hatuwanyimi haki ya kuchaguliwa kwa sababu hawatachaguliwa anyway. Wataenda kufanya kampeni, watakaosalimika na engua engua. Wengi watakabwa na wasimamizi wa uchaguzi wa CCM wataenguliwa. Wale watakao survive engua engua watashughulikiwa kwenye huo mchakato, hata wakipigiwa kura hawatashinda. Watakuwa wamepoteza muda, wamepoteza pesa, wamechoka na hawajachaguliwa. Unanifahamu? Tunataka wachaguliwe. Na kwa sababu tunataka wachaguliwe, tunahitaji kubadilisha huu mfumo ambao kwa sasa hawawezi wakachaguliwa. Unanifahamu? Hilo jibu la swali la kwanza.
Jibu la kwanza ndio. La pili,
La pili, hofu ya kuondoka. Hakuna mtu ambaye yuko ana kifungo ndani ya Chadema. Wanachama wa Chadema sio gereza. Unaingia kwa hiari, unatoka kwa hiari.
upo tayari kuona wakitoka?
Wakitoka kwa sababu hii, wanafikiria kwamba mi nazuia wasichaguliwe. Watu wakajaribu kwingine, waone kama watachaguliwa. Hawatachaguliwa. Na wanajua watu wanataka kudanganyana tu, wanataka urongo urongo tu.
Sawa sawa Lissu. Sawa sawa Lissu.
Mi sio mwenyekiti wa urongo urongo.
Sawa sawa. Chama chako kitakuwa tayari kwenye uchaguzi huu kuona anapatikana mgombea wa urais nje ya Chadema ambaye si wa muda mrefu?
Hayo hayatuhusu. Hayo hayatuhusu. Tukisema no reform no election, yanatuhusu nini tena?
Kwa hiyo ni kwamba kama hamuwazi kabisa kwa sasa.
Tunasema no reform no election. Tukapambane tupate reform, twende kwenye uchaguzi, tukashinde uchaguzi.
Asante sana.
Sasa hivi haiwezekani.
Asante sana Lissu. Kwa dakika moja tu, hili nilikuwa nimelihifadhi muda mrefu kidogo.
Ndio.
Kuna ujumbe umeandikwa na ndugu John.